Naam, karibu katika sehemu ya pili ya simulizi inayoitwa Mama Uko Wapi. Katika sehemu ya kwanza tumeonyeshwa dhahiri kabisa kwa jinsi gani Zena alivyokuwa hamtaki mtoto. Alikuwa hampi mahitaji kwa wakati, alikuwa hamhudumii mtoto kabisa. Alikuwa akimwacha peke yake mtoto ajihangaikie. Lakini tunakumbushwa katika sehemu ya kwanza, usiku saa 2 Zena alirudi na wanaye walipokuwa wakitoka katika mechi. Aliwapikia chakula vizuri kabisa wakala, kisha akaenda kuwalaza. Alipohakikisha wamelala tayari, ilikuwa ni saa 3, alitoka na kwenda chumbani alipo Mateso. Alimkuta Mateso bado analia. Alimchukua na kutoka naye sebuleni. Alimnywesha uji usio na sukari kidogo, Mateso akanyamaza. Ndipo akambeba na safari ya kwenda mto Ruhuji kumtupa ikaanza. Mto ambao upo mjini kabisa, upo karibu na ofisi ya mkuu wa wilaya, mto ambao upo karibu na kituo cha polisi, ni mto maarufu kabisa mkoani Njombe. Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi hii nzuri, simulizi yenye mafunzo kwa ujumla katika jamii, hasa katika suala zima la malezi ya familia au malezi kwa watoto. Simulizi ni Mama Uko Wapi, sehemu ya pili. Mimi ni mtayarishaji na msimuliaji wako Emmanuel Chilimo. Instagram napatikana kama imadeboss_tz, lakini pia unaweza ukawasiliana nasi kwa simu namba, anza na alama kujumlisha 255 657 20 31 46. Karibu katika sehemu ya pili. Zena alipita njia za mkato mpaka stendi ya bodaboda. Alikodisha pikipiki moja ikampeleka mpaka karibu na ofisi za TANESCO. Alimpa yule dereva bodaboda ujira wake kisha wakaachana. Baada ya hapo Zena alianza kutembea kwa mguu kwenda mto Ruhuji ambapo alitumia barabara kuu ya Njombe Songea. Njiani alipishana na vyombo vya moto pamoja na watu waliokuwa wanatembea kwa miguu. Wapo waliomuuliza usiku huo anaenda wapi, lakini hakujibu chochote. Akili yake ilikuwa inawaza kumtupa Mateso mto Ruhuji na si vinginevyo, yani hakuwa na wazo lolote zaidi ya kumwangamiza yule mtoto. Alipita kituo cha polisi ambacho kipo mkono wa kulia kama unaenda Kibena tokea Njombe mjini. Alizidi kutembea huku akimwomba Mungu asikamatwe usiku ule. Msikilizaji, imagine unaenda kufanya matendo mabaya lakini unamwomba Mungu. Ndipo hapo unapoweza kujiuliza kwamba hata jambazi au muuaji pale ambapo anapotaka kukamilisha misheni yake, eti huwa anamwomba Mungu pia. Tuachane na hayo. Dakika 6 mbele tayari alikuwa amefika darajani. Pembeni alikuta gari aina ya Noah imepaki. Humu sijui kuna watu? Watakuwa hawapo, hebu ngoje niingie upande huu mpaka kule chini nikamtupe huyu mdoli. Nimechoka, aliongea Zena kimoyomoyo na kuangalia. Akaangalia watu mbele na nyuma, akakuta hakuna kitu. Haraka aliingia pembezoni upande wa mto na kuanza kushuka chini ili amtupe mtoto Mateso. Ni hali ya kawaida waandishi wa habari wasikiapo tukio lolote lile, basi lazima wafike eneo husika. Alpha Nziku na Maria Mkulu ni waandishi wa habari ambao wapo moja ya kituo cha redio mkoani Njombe. Wao wameajiriwa hapo kwa kazi hiyo tu ya uandishi wa habari. Siku hiyo mida ya jioni, Alpha Nziku akiwa nyumbani kwake maeneo ya Nazareth alipigiwa simu na PD wa kituo cha redio ambacho anafanyia kazi kuwa inatakiwa aende kijiji cha Igongolo, kuna habari inayomhusu diwani, inabidi iruke asubuhi kwenye taarifa ya habari. Alpha Nziku alipouliza ni habari gani, PD akamjibu na kumwelekeza vizuri hiyo habari.
Alfa Nziku alikata simu na kumpigia mwandishi mwenzie Maria Mkulu kuwa waende naye Igongolo. Maria hakukataa kwa kuwa alikuwa ofisini maeneo ya Nazareth. Alimwambia dereva kituo cha redio Nixon Jason, wakaenda nyumbani kwa Alfa Nziku na safari ya kwenda Igongolo ikaanza. Walifika Igongolo saa 2 usiku, wakafanya kazi iliyowapeleka na kuanza kurudi mjini Njombe, makao makuu ya redio. Safari yao ilizidi kusonga mbele mpaka mto Ruhuji ambapo dereva aliweka gari pembeni. Alfa Nziku na Maria walipouliza kulikoni, dereva alijibu mafuta yameisha, anaomba wabaki, anafuata mafuta mara moja. Usiku wote huu tubaki peke yetu hapa darajani? Sio kweli, Maria aliongea kwa sauti ya unyonge, na kweli maeneo yale usiku huwa yanaogopesha sana, na Maria alikuwa sahihi kabisa kwa upande wake. Usihofu bana, kwanza ofisi ya mkuu wa wilaya ipo karibu tu, alizungumza Nixon Jason ambaye ni mzaliwa wa Mahalule. Sawa, nenda sasa, ila uwahi kurudi, aliambiwa Nixon Jason na Alfa Nziku. Nixon Jason alishuka kwenye gari na kuanza kukimbia kuelekea mjini kununua mafuta. Kwenye gari aliwaacha Maria na Alfa Nziku. Mazungumzo yao yakawa yanaendelea. Kwanza ngoja nishuke kidogo kwenye gari nikakate gogo, maana mwili nauona kama mzito hivi. We naye gogo hilo vipi, huogopi? Maria alizungumza na kumuuliza. Mimi siogopi bana, nakuja sasa hivi, nisubiri hapo, alijibu Alfa na kushuka kwenye gari. Kuwa makini, hili ni eneo hatari sana. Nasikia kina Oliver wapo wengi sana. Shauri yako, Maria alimwambia Alfa Nziku kwa kumsisitiza juu ya umakini wa eneo lile. Hamna cha Oliver wala Vestina hapa, we niache mimi nikakate zangu gogo. Alfa Nziku alicheka na kuingia porini pembezoni mwa mto Ruhuji. Mwanga wa magari inayoenda Kibena ulimfanya aingie ndani ndani kabisa, kwa sababu alitaka asionekane wakati akiharibu mazingira hayo. Alifika pahala alipoona si rahisi kuonekana, akaanza kukata gogo kwa raha zake huku akisindikizia na biti la mluzi. Zena aliingia kule porini pembezoni mwa mto Ruhuji. Alizidi kusonga mbele. Mbaya zaidi, mle ambapo alikuwa anapita ndipo Alfa Nziku alikuwa amepita muda mchache uliopita kwenda kukata gogo lake, na bado yuko huko huko. Zena alipoona sehemu ambayo yapo maji yanakimbia kwa kasi, akasema moyoni, hapa panatosha. Haraka akaanza kumfungua mtoto Mateso ambaye alikuwa amejilalia, masikini ya Mungu hajui kinachoendelea juu yake. Laiti angekuwa yupo macho pia, labda mkubwa angeuliza nimekosea nini mimi? Kwa nini unifanyie hivi? Lakini bado alikuwa mdogo, kuongea hawezi, na pia alikuwa usingizini. Zena alipomfungua alimpakata vizuri. Mateso, nikutakie safari njema na kuwa kwa vile sikupendi mimi. Upendo wangu upo kwa wanangu tu. Kwa he. Ni maneno ambayo aliyaongea Zena akiwa tayari amejiandaa kwa kumrusha Mateso mto Ruhuji, lakini neno kwa heri hakumalizia kuongea, akashangaa sauti mbele yake inauliza, we binadamu au Oliver? Sauti hii ilikuwa ni ya Alfa Nziku wakati anarudi kule alikokuwa anakata gogo na njiani kukuta kitu kimevaa nguo nyeupe. Ndio maana aliuliza kwa hofu sana, ikiwa imemtanda katika moyo wake. Mama! Mama we! Jini! Zena baada ya kusikia sauti ile ya Alfa, moja kwa moja alijua ni jini, ndio maana alipiga kelele kwa kuita mama na kutaja jini. Aise, hali ilikuwa ni tofauti kwa mwandishi Alfa, yeye ndiyo kabisa. Kwa mara ya kwanza hakusikia vizuri lile neno jini, lakini baada ya dakika chache alisikia kwa uzuri kabisa.
Naye alipiga kelele kwa nguvu huku anaanza kukimbia kurudi ilipo gari. Ui, jini, we Maria, Maria, nakufa, nakufa. Alfa alizidi kupiga kelele kwa nguvu kuelekea ilipo gari. Maria naye zile kelele alizisikia moja kwa moja akajua tayari kimenuka huko, yani kimeumana. Mtoto hatumwi dukani. Haraka naye alishuka kwenye gari na kuanza kukimbia kuja usawa wa polisi. Alfa naye alifika kwenye gari akakuta mlango upo wazi, Maria hayupo. Akaendelea kupiga yowe huku anaita jina la Maria. Maria! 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 Nipo huku, kimbia, njoo. Aliitikia Maria baada ya kuitwa na Alfa, na tayari yeye alikuwa karibu na kituo cha polisi. Alfa aliposikia sauti ya Maria akaanza kukimbia kwenda alipo. Ilikuwa ni hatari, nguo kuchanika, yani palikuwa hapashikiki hapo. Alfa alikuwa anakimbia hadi mguu unafika kisogoni. Vipi tena? Maria alimuuliza mwandishi mwenzie Alfa. Acha kabisa, acha, hebu twende tu, twende, aliongea huku akiwa anahema Alfa. Kwani vipi? Lakini nilikwambia usiingie porini ukasema oh, sijui siogopi, sijui mimi ndio John Cena, sijui mimi ndio Spider-Man. Sasa kiko wapi? Yowe zote za nini hizo? Kelele za nini? Unajikuta mandonga halafu unaogopa. Maria alimsema mwandishi wa habari mwenzie kwa maneno ya uchokozi na kejeli kidogo. Alfa hakusema lolote, bado alikuwa anahema kwa sana. Huku nyuma Zena baada ya kupiga kelele na upande uliouliza kupiga kelele naye alitoka nduki. Mtoto alimbana kifuani kwa nguvu. Alizidi kukimbia porini huku anapiga kelele, hakujua hata anaelekea wapi. Kikubwa alichokuwa anataka asikamatwe na mengine yafuatie. Baada ya dakika 24 alijikuta ametokea barabara ya mkato Kibena Njombe, ambayo zamani ilikuwa ni barabara ya vumbi. Kwa sasa ni barabara ya lami. Mungu wangu, asante kwa kuniokoa. Eti naye alisali. Hakujua kupitia tukio lile mtoto Mateso ndio ameokolewa na malaika wa Bwana, amelindwa na kutamiwa na Mwenyezi Mungu. Hapo ndio unaamini kuwa kifo anayepanga ni Mungu na si binadamu, na anayekupatia msaada ni mtu baki ambaye hana hata undugu na wewe. Kumbuka, ndugu anaweza akakuacha akakutupa au akakusema vibaya akakuacha unadhalilika, lakini mtu mwingine ambaye umezoeana naye tu kama sehemu ya urafiki au urafiki uliokomaa, baadaye akawa ndugu, akaja kuwa msaada kwako, akakusaidia na kukuepusha na madhara au athari mbalimbali. Na ndio maana Zena alitaka kumuua Mateso asiye na hatia, ila Alfa Nziku akamuokoa bila yeye kujijua. Zena aliposali pale barabarani alimbeba Mateso vizuri na kuanza kwenda Kibena. Kurudi nyumbani aliogopa, kwani aliona huenda wale waliomkurupusha karibu na mto wanamjua, kumbe wala hata hawamjui, ndio kwanza wanajua ni jini au mzimu. Hii nadhani Mungu tu aliamua kumtia hofu ili aache kuwa kiumbe cha watu, kiumbe ambacho hakina hatia wala hakielewi jema wala baya. Mateso alikuwa ni kufurahi tu mtoto yule. Haki ya Mungu, yani we mtoto unanipelekesha, yani umenifanya nikimbie na kupiga kelele kama kichaa mbwa wewe, nitakunyoosha mbona. Zena alimtukana Mateso akiwa anapanda mlima wa Kibena na kuahidi kumnyoosha mtoto yule. Baada ya muda alikuja kutokea Kibena Hospital upande wa juu kabisa, ambapo alishusha pumzi na kutoa simu yake. Cha kwanza baada ya kuitoa alimpigia rafiki yake Sharifa ambaye ni mwalimu anayeishi kijiji cha Matiganjola na kumwambia mkasa mzima tangu anapewa huyo mtoto na Mhanji mzibua vyoo.
Hakumficha chochote na mwisho akaomba mtoto akae kwake mpaka atakapokuwa mkubwa ndipo atamchukua. Sharifa alikubali ila kwa masharti mawili tu. Moja, Zena awe anatoa pesa ya matumizi, na la pili sharti, lolote litakalotokea basi atawajibika. Zena alikubali na kuahidi kumsaidia hata yeye mwenyewe. Sawa, basi njoo naye usiku huu, alisema Sharifa. Lakini mimi njia sijui, hebu nielekeze. Zena aliomba kuelekezwa na Sharifa, ambapo Sharifa alimwambia Zena atembee mpaka stop Lupembe, atakuta gari za Nyombo ambazo hizo zitamshusha kijiji cha Mahalule. Hapo atakodisha bodaboda mpaka Matiganjola. Zena baada ya kupewa maelekezo hayo na shoga yake Sharifa, akaanza kutembea kuelekea stop Lupembe. Ilimchukua dakika 23 hadi dakika 30 mpaka kufika hapo. Bahati mbaya alipofika alikuta gari zote hazipo. Kwanza hata watu hawakuwepo, palikuwa kimya. Muda ulikuwa umeenda sana, kwani tayari ilikuwa ni saa 5:30 usiku, na muda huo kweli gari za abiria kuzikuta sio rahisi, kama ilivyo ngumu kumkuta nyoka mwenye miguu. Ingekuwa kwa jiji la Dar es Salaam, labda unashuka pale Buguruni au Temeke saa 6, saa 7 usiku, kweli ungekuta magari. Kama sio magari basi bajaji. Lakini kwa mikoani huko nadhani unanielewa. Ikifika saa 3 usiku unaweza ukasema saa 6 usiku. Je, hiyo saa 5 usiku ambapo alifika hapo unaweza ukasema ni midnight, yani usiku wa manane. Basi alimpigia simu Sharifa na kumwambia kuwa gari hazipo. Sharifa alimshauri akodishe taksi, lakini Zena akasema kwamba pesa hana mpaka nyumbani. Ndipo Sharifa akamwambia basi asubiri subiri tu, maana hata yeye hana akiba yoyote, angemsaidia kisha akifika Matiganjola amlipie. Zena alizidi kumwomba Mungu gari itokee. Kweli nusu saa haikuisha, gari kubwa aina ya Scania tipa lilitokea. Zena alilipungia mkono na kulisimamisha na kuuliza kwamba linaenda wapi. Bahati nzuri alijibiwa linaenda Matiganjola. Basi akachomekea. Kaka, basi naomba msaada wako na mimi naenda huko huko. Pesa ipo lakini, au unauza sura tu hapa? Alimuuliza yule dereva. Ninayo kaka yangu, kwani bei gani? 5,000, alisema yule dereva kwa mkato sana. Ninayo, naomba mnisaidie. Okay, njoo panda huku. Mbulo, Mbulo, hebu mfungulie huyo mama. Tingo wa ile gari ambaye alikuwa anaitwa Mbulo alimfungulia mlango Zena. Zena aliingia ndani ya gari hiyo ya mizigo na safari ikaanza rasmi. Mateso alianza kulia mle kwenye gari. Njaa ilichangia, kwani tangu anyweshwe uji asubuhi hakunyweshwa tena. Zena alichukia sana kulia kwa mtoto Mateso. Hasira zilimpanda mpaka akamfinya. Hebu nyamaza huko. Ala! Alitukana baada ya kumfinya. Dada, cheza na nyonyo hiyo. Mbulo tingo wa gari alimwambia Zena akimaanisha ampe nyonyo mtoto ili aweze kunyonya. Zena kusikia hivyo kichwa kilipata moto kwa sababu mtoto alikuwa sio wake. Pia yeye maziwa yalikuwa hayatoki. Mwanaye mwenyewe mwenye miezi 5 anamnywesha maziwa ya ng'ombe. Imagine. Kaka yangu, nampa nyonyo hataki, ana usingizi tu huyu. Alidanganya kidogo. Kwani wewe unaitwa nani? Dereva aliguna na kumuuliza Zena. Naitwa Shangwe. Zena alidanganya tena jina. Oh, sawa sawa. Mimi naitwa Nzela Mtulio. Ukipenda niite dereva mkongwe. Yaani mimi aliwata ni kwenye hizi magari. Karibu sana Matiganjola. Dereva hakuacha kujiintroduce na kujiproud kidogo. Na hii ni kwa madereva wengi sana ambao ni kawaida sana kujiproud. Sawa, nashukuru kukufahamu kaka yangu, alisema Zena. Haina shida.
Bahati nzuri Mateso naye alinyamaza, basi ikawa nafuu. Safari ilizidi kusonga mbele ambapo mpaka sasa tayari walikuwa namba 2. Mziki mzuri wa Tatiana Manaois Like You ulizidi kuwaburudisha mle kwenye gari. Baada ya dakika 40 tayari gari lilikuwa linakaribia kufika kijiji cha Matiganjola. Ilibaki kilomita 3 tu wafike. Zena alimjulisha shoga yake Sharifa kwa njia ya ujumbe kuwa ampokee, tayari amekaribia kufika. Dada Shangwe, sisi tunaishi madukani pale, wewe sijui sehemu gani unaenda. Dereva Nzela Mtulio alimuuliza Zena akitaja jina la Shangwe kwa sababu ndilo alilojitambulisha wakati wa mwanzo wa safari. Hapo hapo kaka yangu, nitashukuru sana, alijibu Zena. Oh, sawa. Baada ya dakika kadhaa tayari walikuwa wamefika, walishuka. Mbulo alichukua nauli kwa Zena, basi wakaachana. Zena alimpigia simu Sharifa kuwa amefika. Sharifa naye akauliza yupo sehemu gani. Zena akajibu nipo madukani. Ah, hebu geuka huku, geuka huku, alisema Sharifa baada ya kumwona Zena. Kumbe naye alikuwa karibu tu. Basi Zena alifurahi sana kuonana na Sharifa, kwa maana lengo lilikuwa ni kumwachia mtoto kisha yeye akimbie, yaani atokomee. Baada ya kusalimiana walianza kwenda nyumbani kwa Sharifa ambapo amepanga. Ilikuwa ni nyumba ya 6 kutoka yalipo maduka. Baada ya dakika 4 kwenda 5 walifika. Ila katoto kazuri jamani, keupe hadi raha, aliongea Sharifa baada ya kumshika Mateso. Kazuri sana shoga yake. Basi kama tulivyoongea, ukae nako, kakianza kutembea nitakuja kukachukua jamani, alisema Zena huku moyoni akiwaza wanaye ambao amewaacha Njombe mjini. Haina shida ndugu yangu, ili mradi tu pesa matumizi utakuwa unaleta. Uzuri nina mfanyakazi wa kike ananilelea mwanangu, alizungumza Sharifa na kuendelea kumkumbusha yale ambayo waliahidiana. Kumbe vizuri mwaya, kuhusu kliniki sijui itakuwaje, aliuliza Zena. Hilo usihofu, pale juu Elijah Farmers huwa wanapima, alijibu Sharifa akionyesha na kidole hiyo sehemu kuwa huwa wanapima watoto. Nitashukuru sana shoga yake. Hivi nitapata bodaboda kunirudisha mjini kweli mimi usiku huu? Maana wanangu wapo peke yao, aliuliza Zena. Yupo bodaboda mmoja hivi anaitwa Pengo, huwa anamtumia, hebu nimpigie kwanza simu, aliongea Sharifa akitaipu simu yake kutafuta contact. Bahati nzuri simu ya Pengo, kijana anayekwenda na muda, iliita na punde ikapokelewa. Sharifa alimwambia Pengo kuwa kuna mteja wa Njombe mjini maeneo ya airport. Alikubali kwa kiasi cha shilingi 30,000. Pia akaahidi kufika nyumbani kwa Sharifa baada ya robo saa tu, yaani ndani ya dakika 15. Shoga, kama ulivyosikia, anakuja muda sio mrefu. Pia huyu mtoto hata nguo hana eh? Maana naona hizi nguo alizozivaa kama karudia sana, aliuliza Sharifa. Nguo hana kabisa, labda nitampa bodaboda aje nazo, alijibu Zena. Sawa, jitahidi, kwa maana mie mwanangu wa kike na huyu ni wa kiume, kwa hivyo sidhani kama nguo zote zitaingiliana. Waliongea kidogo, punde Pengo akawa amefika. Zena aliaga, wakaondoka na Pengo kwenda mjini Njombe. Sharifa naye alimwogesha vizuri mtoto, akamnywesha maziwa, kisha akamvalisha nguo za kike na kumlaza vizuri. Nitakutunza malaika wa Mungu, aliongea Sharifa akipanda kitandani na kumfunika vizuri mtoto Mateso. Hakika Sharifa alikuwa na upendo kwa huyu mtoto, mtoto ambaye alikuwa ni yatima. Mama yake alimtupa dampo la Mji Mwema na baba yake kutofahamika kabisa kwa sababu mama yake alikuwa ni kahaba. Safari ya Zena na Pengo ilizidi kusonga mbele huku wakiwa na hofu ya kutekwa na majambazi, kwani njia ya Matiganjola mpaka Kibena inaogopesha mno.
hasa wakati wa usiku, kwa maana barabara ipo katikati ya msitu mkubwa na majambazi hufanya sehemu ya kujificha ili kupora watu. Baada ya nusu saa walifika Kibena bila tatizo lolote. Pengo aliingia barabara ya lami na kuendelea na safari ya kwenda mjini. Iliwachukua robo saa hivi mpaka kufika airport nyumbani kwa Zena. Mdogo wangu, lala hapa hapa. Asubuhi utarudi Matiganjola kwa sababu usiku umeenda sana, Zena alimwambia Pengo. Ah, hamna dada, ili zege halilali. Mi nipe changu niamshe zangu. Kesho asubuhi naenda Ikuna, alisema Pengo. Sawa, subiri basi nichukue pesa zako ili nikupatie. Zena aliingia ndani akakuta wanaye bado wamelala. Alichukua pesa 100,000 akatoka nayo nje. Hii 60,000 utampa Sharifa na hii 40,000 ni ya kwako, kwa maana naona safari ilikuwa ni ndefu sana, kwa hivyo ile 30,000 mimi nakuongezea 10,000 ya usumbufu. Zena alitoa maelekezo akimpa pesa Pengo. Asante sana. Naona umeniwekea na likumi hivi. Ubarikiwe bana. Mimi ndo napenda abiria kama ninyi wazungu yani. Yaani hakuna mambo mengi sana. Vuta ni kuvute hakuna, kulialia hakuna yani. Wala usihofu, sema subiri nichukue nguo za mtoto ili ukampe. Sawa. Zena aliingia ndani akakusanya nguo za mwanae ambazo zimechakaa vibaya, yani chaka chaka, akaweka kwenye mfuko na kwenda kumpa Pengo. Nikutakie safari njema, aliambiwa Pengo. Asante dada, nawe ubaki salama, alisema Pengo na kuanza safari. Zena alichukua simu yake na kumpigia Sharifa. Alipopokea alimwambia amefika salama kabisa na Pengo yupo njiani, pia amempa pesa 60,000 pamoja na nguo za mtoto. Sharifa alishukuru sana, wakaagana, kila mmoja alienda kulala kivyake. Pengo naye alifanikiwa kufika nyumbani Matiganjola salama salmin. Pesa na nguo alizoagizwa alienda nazo kwake. Kupeleka kwa Sharifa aliona ni muda umeenda sana, hivyo asubuhi na mapema angempelekea Sharifa. Basi kukapambazuka asubuhi, Sharifa aliamka, alipika uji wa lishe na kuanza kumnywesha mtoto Mateso. Uzuri mtoto huyu alikuwa halilii kama watoto wengine, ndio maana kila anayemchukua alikuwa hamsumbui. Alipomaliza kumnywesha, alimwogesha vizuri na kumlaza. Baada ya hapo, alimuita mfanyakazi wake wa ndani. Atume, nimekuita hapa, nataka nikwambie huyu mtoto umlee vizuri pamoja na mwanangu, sawa eh? Aliambiwa Atume ambaye ni mfanyakazi wa Sharifa. Sawa dada, nitajitahidi sana, aliongea Atume kwa heshima na adabu. Haya, nenda kaendelee na kazi zako. Atume aliinuka na kwenda nyuma ya nyumba kuchota maji. Sharifa akiwa pale pale alipokuwa anaongea na Atume, alikuja Riziki au Pengo akampa pesa zake na zile nguo, kisha Pengo akaaga. Sharifa alifurahi sana. Muda huo huo alienda dukani akanunua maziwa ya kopo, Blue Band na mayai ya kienyeji, kisha akarudi nyumbani. Alifika nyumbani, alimkabidhi vile vitu Atume, yeye akaenda zake kazini. Basi ikawa hivyo, mtoto Mateso alianza maisha mapya na mlezi wake Sharifa. Hakunyanyaswa, huduma zote alipata kasoro ziwa tu la mama. Hilo hakulipata kwa sababu mlezi wake mwanae alikuwa mkubwa. Mateso alizidi kuwa na afya nzuri. Hata Sharifa alianza kufurahi na kuahidi kumhudumia kadri ya uwezo wake. Siku moja Sharifa alimpigia simu Zena ili amwambie pesa ya matumizi. Ajabu, alijibiwa vibaya sana. We naye vipi? Mbona tunasumbuana hivi? Pesa niliyotuma wiki zile zilizopita imeisha. Ah bana, unaboa ujue. Mi sipendi kupiga simu kusumbuana hivyo. Majibu haya toka kwa Zena sio siri ilimnyong'onyesha sana Sharifa.
In short, ilimkatisha tamaa sana. Kwanza Sharifa hakuamini kabisa. Shoga, pesa uliyotuma nilinunua maziwa, nyingine nilimlipa dada wa kazi, naye anunue japo nguo, si unajua tena ndio anayetusaidia kila siku kutulelea watoto wetu. Sharifa alimwambia Zena baada ya kujibiwa vibaya. Hebu niache bana, pambana na hali yako, utajiju. Mi saizi sina pesa mimi kabisa. Mi mwenyewe wanangu wananishinda. Yaani wanashindia ugali na picha ya samaki, halafu naniomba mi pesa. Ah, ebu kwenda, aliongea Zena katika simu kwa kujiamini sana. Sawa, ila huyu mtoto ni wewe ulimleta. Kumbuka, kumbuka. Nasema kumbuka, alisema Sharifa kwa upole. Sasa si ndio umlee? Ha? Kwani nini? Kwa heri, aliongea Zena kwa dharau na kukata simu. Sharifa hakuwa na la kuongea zaidi ya kumwachia Mwenyezi Mungu. Zena pesa ya matumizi hakutuma tena toka siku hiyo. Hata mawasiliano alibadilisha kabisa namba ili Sharifa asimpate kabisa hewani. Na si namba tu, hata nyumba yake ya airport ambayo alikuwa anaishi na wanaye nayo pia aliuza na kwenda kujenga nyumbani kwa wazazi wake huko Chalinze. Hakutaka kabisa mawasiliano na mtu yeyote anayeitwa Sharifa au mtu yeyote anayehusiana na huyo mtoto Mateso. Alitaka apambane na hali yake, alitaka aepuke kabisa masuala ya misaada misaada. Sharifa kutokuwa na mawasiliano na Zena wala hakukumpa shida. Yeye alizidi kumwomba Mwenyezi Mungu amjalie uzima tu ili amtunze Mateso, kwani alikuwa na afya nzuri kabisa na sasa alikuwa na mwaka mmoja. Uzuri mtoto Mateso alikuwa haugui, yani useme kwamba zile homa za mara kwa mara. Pia alikuwa hasumbui, yani alikuwa halii kabisa. Siku moja Sharifa akiwa kazini kwake alipokea simu toka kwa mdogo wake ambaye anaishi jiji la biashara, jiji la burudani na si lingine liite Dar es Salaam. Mdogo wake alimwambia dada yake kuwa kuna mtu anatafuta mtoto mdogo anataka amnunue na pesa anayo, yani zaidi ya milioni 8. Mdogo wangu, unasema kweli? Aliuliza Sharifa. Ndiyo dada, ndio nakuuliza, yupo huko mtoto mzuri mzuri ambaye ana mwaka mmoja? We sema ili huyu dada nimwambie kabisa, maana anataka kumnunua huyu mtoto ili aje kumdanganya mumewe kuwa ana mtoto. Aliongea mdogo wa Zena. Huyo mumewe yuko wapi? Msikilizaji, ni Tanzania pekee au kama si Afrika Mashariki, mtu anamuuliza swali, badala ya kujibu swali naye anakuuliza swali. Sijajua huko Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi huu taratibu ukoje? Mtu unamuuliza swali, badala ya kujibu yeye naye anakutandika swali. Mfano, unamuuliza Tuma kwamba nimekuona unaiba, badala aseme hapana, na yeye anakuuliza kwamba umeniona saa ngapi? Basi ni hatari sana. Basi ndiyo bongo hiyo. Ndio maana Sharifa naye aliulizwa swali kama mtoto yupo, badala ajibu ndio au hapana, naye akauliza kwani mmewe huyo dada yupo wapi? Hii ni kwa bongo tu, yani TZ. Sijajua Kenya na Burundi au UG. Huu utaratibu ukoje? Endelea kucomment hapo alafu niambie huu utaratibu ukoje. Dada, mumewe yupo huko nje masomoni. Wakati anaenda nje alimwacha mkewe ana ujauzito miezi 9 ambayo ilikuwa ni hewa. Huyu dada alimdanganya mumewe ili tu ndoa yake isivunjike, kwa maana wameishi miaka zaidi ya 6 hawapati mtoto. Sasa alivaa tumbo bandia na mumewe anajua ana mtoto, kumbe hamna. Ndio maana nimekuuliza huko ulipo kama yupo aje amnunue. Ina maana wewe unamuiba tu kimagendo. Mdogo wa Sharifa alimaliza kujibu swali la dada yake Kwa kufafanua vizuri kabisa na kueleza namna mtoto atakavyopatikana au namna mtoto anavyohitajika. Nimekuelewa. Nimekuelewa kabisa. Mtoto yupo wa shoga yangu mmoja hivi, tena mzuri mweupe. Au mnataka mweusi? Aliongea Sharifa. Maskini ya Mungu, shetani tayari alikuwa amemwingia Sharifa. Mtoto aliyekuwa anamsema ni Mateso, alitaka amuuze kama alivyofanya Yuda Iscariot. Yes, mweupe, maana baba yake ni mweupe pia, tena awe wa kiume, alijibu mdogo wake Sharifa. Basi mlete pesa hizo milioni 10, mi niendelee kula maisha, alisema Sharifa. Usihofu, yaani huyu dada ana pesa nyingi sana, nitamwambia atoe milioni 30, wewe utapata 20 na mimi 10, au sio? Si unajua tena udalali. Aliongea mdogo wa Sharifa. Haina shida mdogo wangu, mi hata kesho mtanikuta Njombe mjini kwenye nyumba ile mpya mitaa ya Nazareth. Sawa dada, kwani bado unaishi Matiganjola? Ndiyo, ila nimepata uhamisho, kesho nahamia mjini. Basi kesho mie nakuwa hapo na huyu dada. Sawa, na wasubiri kwa hamu zote, aliongea Sharifa na kukata simu yake. Muda huo huo alirudi nyumbani, alikuta Mateso anacheza. Alimuinua na kumwambia, kesho wanakuja kukununua. Mungu nisamehe sana, hii dhambi ni mbaya, ila najua huko unakoenda msaada utakaopata ni mkubwa kuliko ambao nakupatia mimi. Baada ya kumaliza kuongea, alimweka chini na kuingia chumbani kukusanya vitu vyake ili jioni gari limpakie limpeleke Njombe mjini, mitaa ya Nazareth. Jioni ilipofika, gari la halmashauri toka Njombe lilikuja kumchukua yeye na familia yake na kumpeleka mjini. Siku akitokea Zena na kudai mtoto, namwambia ulifariki tena muda mrefu sana, maana alinitukana yule mwanamke. Aliongea Sharifa peke yake akiwa sebuleni anatazama TV mida ya usiku. Si yeye aliniachia mzigo. Ndio hivyo, alimwaga ugali, mimi namwaga mboga, yani bumper to bumper. Sharifa alizidi kuongea kwa kujipa kujiamini. Aliongea peke yake mambo kadha wa kadha. Alipoona amechoka alienda kulala. Asubuhi alipokea simu toka kwa mdogo wake kuwa wapo Makambako karibu wanafika Njombe, hivyo amwandae mtoto kwani hawatokaa sana. Haraka Sharifa alianza kumuandaa mtoto Mateso. Alimwogesha vizuri, alimpaka mafuta, alimvalisha nguo nzuri na kumpulizia perfume yenye harufu na mahususi kwa watoto, kisha akakaa naye sebuleni. Tangu akae sebuleni dakika 10 hazikuisha, akasikia hodi na sauti ilikuwa ni ya mdogo wake. Sukuma, mlango upo wazi. Mdogo mtu alisukuma mlango akaingia ndani na yule dada anayehitaji mtoto. Walisalimiana vizuri. Yule dada akamchunguza vizuri mtoto akakuta anafaa kabisa kuwa mwanae, na mumewe akimuona tu basi atafurahi. Hawakuwa na muda wa kupoteza, walimpa Sharifa pesa taslim milioni 30, kisha wakaaga na kuondoka na mtoto Mateso. Hivyo ndivyo mtoto Mateso alivyouzwa bila kujijua. Ndio kwanza alikuwa na mwaka mmoja chini ya jua, lakini tayari Sharifa amemsaliti na kumuuza mtoto Mateso. Sharifa alifurahi sana kupewa kitita cha pesa milioni 30, ambapo milioni 10 ilikuwa ni ya mdogo wake, hivyo yeye alibaki na shilingi milioni 20. Muda huo huo alijiandaa vizuri, alienda bank. Alipofika aliweka milioni 18 kwenye akaunti yake na nyingine milioni 10 akamuingizia mdogo wake, iliyobaki ambayo ni milioni 2 alirudi nayo nyumbani, ambapo 500,000 alimpa mfanyakazi wake wa ndani kama zawadi.
Kisha yeye akabaki na shilingi 1,500,000 ya kununulia chakula na kuendesha maisha ya kila siku. Jioni ilipofika, alimuita mfanyakazi wake na kumwambia siku akija Zena kutaka mtoto aseme alikufa kipindi kile kile na tulimzika kijiji cha Matiganjola. Mfanyakazi wake hakuwa na neno zaidi ya kukubali na kuahidi kufanya hivyo siku zote pale ambapo Zena akija kipindi Sharifa hayupo. Kama unavyojua msikilizaji, mfanyakazi huyu tayari alishanona na kitita cha shilingi 500,000, pesa iliyokuwa imempa ahadi ya kutovunja maagano kati yake na bosi wake ambaye ni Sharifa. Baada ya hilo kuisha, kila mmoja aliendelea na kazi yake mle ndani, huku yule mdogo wake Sharifa ambaye anaitwa Sheila na yule dada aliyemnunua Mateso tayari walikuwa Chalinze moja ya duka wakinunua maziwa na maji ya kumnywesha mtoto Mateso. Waliponunua maziwa, maji pamoja na chakula, waliendelea na safari. Njiani walianza kupiga stori na kuulizana maswali mengi sana. Hivi we jina lako ni nani? Maana hata sikujui kiukweli. Sheila alimuuliza yule dada aliyemnunua Mateso. Mi naitwa Susan Shayo, alijibu. Oh, sawa. Na mmeo je? Sheila alizidi kuuliza. Mume wangu anaitwa Ajuae Ndadumbo, ni mtu wa Tanga. Susan naye hakuacha kujibu, alitaja mpaka sehemu anayotokea mumewe. Sawa, sasa jina la mtoto linabaki hili Mateso au unabadilisha? Sheila alimuuliza Susan. Mume wangu nilimwambia yule mtoto hewa kwamba anaitwa Ajuae, yani jina lake mwenyewe baba yake. Hili Mateso hapana, aise, sio zuri, alijibu Susan. Oh, hongera. Atakuwa anashare jina moja na baba yake, si ndivyo? Ndiyo mai, bora iwe hivyo ili asishtuke kabisa kuwa nimemnunua mtoto. Nataka ajue kweli nilimzaa kabisa, hapo atajua umezaa kabisa. Walizidi kuongea mambo kadha wa kadha huku safari ikizidi kusonga mbele. Baada ya lisali moja tayari walikuwa wamefika Dar es Salaam, jiji la biashara, katika maeneo ya Masaki kwenye jumba lake la kifahari. Walimpa ujira dereva aliyewapeleka mkoani Njombe. Alishukuru sana na kuaga, kwani alijipatia kiasi cha pesa za Tanzania shilingi 500,000. Baada ya dereva kuondoka, Susan alimpa rafiki yake Sheila shilingi 2,000,000 kama shukurani kwa kumtafutia mtoto na kuongeza furaha kwenye maisha yake, kwa sababu bila hivyo ndoa yake ilikuwa inavunjika, kwani siku mbili tu zijazo mumewe alikuwa anarudi kutoka nchi za nje huko masomoni. Sheila alifurahi sana kupata pesa hiyo, alimshukuru sana na kumwahidi kuitunza siri hiyo, kisha akaaga. Sheila alicheka sana na kuenjoy hadi meno yote 32 yalikuwa yanaonekana, kwani tayari alikuwa na shilingi milioni 12. Yaani ile milioni 10 ya udalali kwa dada yake na hii milioni 2 ambayo amepewa na Susan. Alivyotoka tu nje, alimpigia simu dada yake Sharifa na kumwambia wamefika salama kabisa na mtoto Ajuae yupo vizuri, hata hasumbui. Hongera kama mmefika vizuri. Tayari mmembadilisha jina mara hii? Aliuliza Sharifa. Ndiyo dada, mama yake amembadilisha sasa hivi, anaitwa Ajuae Ndadumbo, alijibu Sheila. Hongera zake. Pesa yako nimekuwekea kwenye akaunti yako ya benki. Oh, asante dada, basi tutaongea baadaye. Sawa. Sheila alikata simu na kwenda zake salon. Susan naye alifurahi sana siku hii. Muda wote alikuwa na mtoto, alikuwa anafanya hivyo ili amzoee mapema, ili mumewe akija aone anavyompenda. Pia kila baada ya saa moja alimpa maziwa na uji wa lishe. Siku iliyofuata alienda Mlimani City kufanya shopping ya nguvu. Alinunua mazagazaga yote ya mtoto, pia alinunua maziwa na kadhalika na vijigari vya kuendeshea.
Alirudi nyumbani kwake akiwa na furaha kubwa sana, furaha isiyo na ukomo. Sekunde, dakika, saa zilikatika, mumewe ajuae Ndadumbo akawa amerudi toka nje ambako alikuwa masomoni. Mumewe alifurahi sana kumwona mwanaye ambaye amepewa jina lake. Ah, mke wangu, mtoto wetu yupo vizuri sana jamani, aliongea ajuae Ndadumbo, mume wa Susan, akiwa amembeba akijua ni mwanaye, kumbe mkewe amemnunua. Haswa mume wangu, ona vidole alivyofanana na wewe, yaani ndio maana nilimpa jina lako. Cheki hadi nyusi, yani hadi anavyocheka kafanana na wewe eti. Susan alizidi kumjaza mumewe ili awe na furaha zaidi. Ah, nimeona yani mpaka pua yangu kabisa. Atoto, atoto. Hakika siku hii tupo juu ya uwanja wa fundi seremala, nilikuwa na nani kama nililenga hivi. Mume wangu jamani, hujasahau tu kuongea ujinga wako bana, niache. Susan alideka deka kinafiki na kumpiga kakofi ka uongo. Nasahauje mke wangu? Yaani siwezi nikakusahau wewe. Yaani mtoto siku ile ulivyo nani, unadhani nitasahau? Siwezi. Walizidi kuongea mambo yao huku wakimsifia mtoto kuwa ni mzuri sana. Uzuri mtoto hakuwa msumbufu kama wengine. Ukisikia amelia basi jua ana njaa au amejisaidia au anataka kulala. Maisha ya wanandoa hawa furaha iliongezeka. Mtoto wao walimpa mahitaji yote muhimu. Pia Susan alikuwa kupe kwa mumewe. Walienda kila sehemu pamoja. Hakutaka kumwacha mumewe awe peke yake. Aliogopa maneno ya waja wasije mharibia ule mchongo wake. Mtoto ajuae Ndadumbo alizidi kuwa mkubwa na sasa tayari alikuwa ameanza kutembea. Pia maneno kama tata, bwibwi, bwabu, yuji, ndaji, chuchu hayakumpiga chenga. Siku zilizidi kusonga mbele. Sharifa kule Njombe alikuwa amesahau kabisa kama aliwahi kumuuza mtoto. Hata shoga yake Zena alikuwa amemsahau kabisa. Pia mfanyakazi wake wa ndani alikuwa amepata mume wa kumwoa na tayari alikuwa ana mtoto mmoja. Hakika siku zilikuwa zimeenda sana. Kwa upande wa Zena, yeye maisha yake kule Chalinze yalizidi kuwa magumu sana, kwani kipindi anafika Chalinze alijenga nyumba yake yenye thamani ya shilingi milioni 40, lakini kabla hajahamia nyumba yake ilipigwa X, kumaanisha ibomolewe. Alipouliza kwa nini, akaambiwa ile sehemu ambayo amejenga aliuziwa ikiwa eneo la barabara, hivyo barabara itapita, na mbaya zaidi watu ambao walikuwa wanakaa walilipwa fidia zao, hivyo yeye imekula kwake. Hivyo ndivyo Zena alivyoingia choo cha kike na ujanja wake wote ulikwisha. Tayari akawa hana nyumba na akaunti yake benki ikawa inasoma milioni 1 tu. Ile milioni 1 iliyobaki kwenye benki aliwapa watu wabomoe ile nyumba, kwa sababu ilibidi afanye hivyo yeye mwenyewe, na asingefanya hivyo basi angelipa gharama zaidi na kupelekwa mahakamani, yaani mahakama ya juu. Zena akawa amebaki na vyombo tu ambavyo vilikuwa kwa rafiki yake Salome. Maisha kwake yakaanza kuwa magumu na ikafikia sehemu mwanaye mkubwa aligongwa na gari akiwa anaombaomba mjini. Zena alihuzunika sana, pia alijilaumu kwa nini aliuza nyumba yake mkoani Njombe ambayo aliachiwa na marehemu mumewe. Mazishi ya mwanaye yalifanyika huku msiba ukiwa kwenye gofu la wazazi wake ambalo lilikuwa nje ya mji kidogo. Mazishi yalipoisha, wakati wanarudi toka makaburini, mwanaye yule mdogo ambaye tayari alikuwa na miaka 3 naye aligongwa na gari. Hakika lilikuwa ni pigo kubwa kwa Zena kuwapoteza wanaye wote ndani ya siku 2 tu. Alilia sana huku akimlaumu Mwenyezi Mungu. Alisahau matendo yake mabaya aliyomfanyia yule mtoto mateso. Siku ya pili walimzika mwanae mdogo na msiba ukawa umeisha. Zena alichanganyikiwa sana, pesa kwake ikawa ngumu. Kufanya kazi alikuwa mvivu sana, ukizingatia toka anaolewa mumewe alimdekeza. Hakutaka awe anajishughulisha na kitu chochote. Wivu ndio aliyoufuga katika moyo wake. Roho mbaya kama vile mkanga sumu. Zena hakuwa na mwelekeo tena. Rafiki yake Salome alijitahidi sana kumsaidia, lakini ilifika kipindi naye alishindwa. Rafiki yangu, uwe unaishughulisha basi, tembea tembea hata barabarani unaweza kuokota hata shilingi 200 kuliko kusubiri tu eti mwenzio nikutafutie, aliambiwa Zena na Salome. Sasa jioni moja wakiwa wanapika uji usio na sukari ili wanywe, Salome naye hakuwa na maisha mazuri. Kwanza alikuwa mlemavu wa macho, alikuwa haoni vizuri, kwa hivyo katika shughuli zake alikuwa hafanyi katika ukamilifu wote wa 100%. Ndugu yangu, natamani sana ila naona aibu, aliongea Zena. Sasa utasubiri sana, utasubiri mpaka lini? Mwenzio sioni vizuri, napambana na hali yangu kila siku kuomba ili nitie chochote kitu mdomoni, na wewe tena upo vizuri, viungo vyote viko sawa, unaona, unatembea kwa nguvu zote, halafu unanitegemea mimi. Kweli sio vizuri, nionee huruma, aliongea Salome na kuanza kulia. We mbwa, acha kuninyanyasa. No, uji tu wenyewe kila siku tunashindia, hauna hata sukari, halafu unaongea pie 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 pie, unafyonzea hapa unapengea pale. Hebu nyamaza huko. Zena alimtukana Salome baada ya kuambiwa ukweli. Nashukuru sana, ila jua mimi mlemavu wa macho ndio nakuweka mjini, unaenda chooni kwa sababu yangu. Usiwe na kiburi, Mungu hapendi. Maneno hayo yalimwingia vizuri Zena. Alichukia sana kiukweli. We mbwa, subiri nikuonyeshe, unaongea sana eh? Unafuna mdomo eh? Aliongea Zena akiipua uji na kummwagia mwenzie usoni. Mama, nakufa! Uhi, nakufa! Ah! Salome alipiga kelele, lakini hakuna aliyesikia zaidi yake yeye na Zena. Zena alipoona adhabu aliyompa ni ndogo, akachukua gongo na kumpiga kichwani mwenzie. Salome alianguka chini na kutulia kimya. Zena alikusanya nguo zake akatoa nje, akachukua kiberiti na kuwasha ile nyumba ambayo ilikuwa ya makuti na Salome akiwa ndani yake. Alivyoona moto umeshika nusu ya nyumba yote, akaanza kupiga yowe kinafiki ili watu waje. Bahati nzuri watu walisikia zile kelele, wakafika eneo la tukio na kukuta nyumba ndiyo inamalizikia. Masikini Salome. Msikilizaji, tukutane katika sehemu ya tatu ya simulizi inayoitwa Mama Uko Wapi? Niliyekusimulia katika sehemu hii ya pili ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Emmanuel Chilimo. Instagram napatikana kama ematheboss_tz, EMMADEBOSS_tz. Unaweza ukawasiliana nasi kupitia simu namba, anza na alama kujumlisha 255 657 20 31 46. Tukutane katika sehemu ya tatu. Simulizi Mama Uko Wapi?